Yo, what's good? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Leo niko na brother Grayson all the way kutoka madini.com East Africa Radio, right?
Yeah.
Na ni moja kati ya mabrothers ambao mimi kiuhalisia na watazama sana kwenye swala zima la uchambuzi wa mambo mbalimbali. Na leo hii, as you know, dunia sasa hivi macho yote yapo Ukraine kule kwa ajili ya issue nzima ya mgogoro wake na Russia. Russia tayari bwana umeshakinukisha Ukraine.
Yeah.
So brother hapa amekuwa ni mtu ambaye akichambua sana hayo mambo pia. Kuna watu hawafahamu chanzo cha mgogoro huu ni nini haswa, lakini pia nini ambacho Urusi anakihitaji kwa Ukraine, why Marekani anatajwa kuwepo pale na nchi zingine, zile nchi kubwa, matajiri wale wa ulimwengu ambao wanaendesha ulimwengu kwa ujumla. Brother, habari yako bro?
Eh bana, fresh sana Ricky, na nashukuru kwa mwaliko na nimefika hapa na hongera kwa kila ninachokiona mzee wangu.
Nashukuru sana bro, nashukuru sana.
Yeah.
Kwanza kabisa mimi ningependa tuende moja kwa moja tusiwachoshe watu yani.
Okay.
Why Ukraine na Russia wamejikuta kwenye huu mgongano? Mara ya kwanza walikuwa wanarushiana tu maneno ya hapa na pale, lakini sasa hivi mambo yamekuwa ni too much sasa hivi.
Yeah.
Nini haswa sababu?
Yeah, na kuiangalia hii issue, unajua watu wameshasikia mambo mengi tayari, wameshasikia taarifa zinazoendelea, lakini kuona huwezi kujadili huu mgogoro usipoiangalia historia ya hizi nchi.
Okay.
Kwa mfano, watu wengi hawafahamu kwamba Ukraine ilizaa Russia, sio Russia ilizaa Ukraine.
Seriously?
Yeah.
How?
Kwamba Ukraine na nchi nyingine kadhaa zilikuwa ndani ya ule umoja unaoitwa USSR.
Okay.
Ule umoja ama umoja wa Soviet ni nchi ambayo ilikuwa kubwa sana, na hii nchi ilianzia Kiev, ilikuwa inaitwa Kiev Rus enzi hizo zamani sana.
Yeah. Okay.
So pale ndio ule mji ulipoanzia ambao ni sasa hivi ni Ukraine.
Okay.
So wakatamalaki sana. Sasa hapa tunarudi kwenye historia kidogo, nitakimbiza ili uweze kuelewa.
Hii historia ya muhimu watu wajue kidogo, yeah.
Na huu mgogoro ukiuangalia tu kwa kwenye media na unachosikia ni ngumu kuelewa, lakini inabidi uangalie historia na then tuingie kwenye jamii zao, wale watu wakoje.
Okay.
So historia ndio hivyo, ilianzia pale, then ile jamii ikawa kubwa sana, wakaishi pamoja kama jamii moja. Then ikatokea jamaa wanaitwa Mongolia, Mongol wale jamaa. Ilikuwa ni empire kubwa sana ambayo kuwahi kutokea duniani. So kutoka pale Kiev kuna eneo ambalo ni tambarare ambalo unakuwa vulnerable. Ukiangalia nchi za Afrika kama Ethiopia ni zilishindikana kuvamia, moja ya sababu ni jiografia.
Yeah.
Ukiangalia mataifa mengi, hata ukiangalia India na China, kwa nini hawachangamani licha ya kwamba wako mpakani kabisa, wanapakana? Ni kwa sababu ya jiografia, kuna milima Himalaya pale. So ilikuwa hivyo hivyo, kulikuwa na utambarare ambao ni rahisi kwa Mongolia kumove kuja mpaka pale. So wakafika pale, wakawatawala wale jamaa, wakawavuruga sana. Kiev ikawa yani ni kifupi, ikawa ni jamii ambayo imetawaliwa.
Okay.
So hapa ndipo tunaipata sasa Moscow. Hapa nakupa historia kwa nini Ukraine ndio imeizaa Moscow.
Yeah.
So ilivyoenda baada ya kutawaliwa ule mji, sasa ukawa nchi imeshatawaliwa, ndipo wakatokea jamaa ambao walibuni unga wa risasi, gunpowder, walikuwa nazo enzi hizo. So walibuni kutoka Moscow, pale ndio ilikuwa katikati ya ile eneo.
Okay.
So wakaanza kufight mpaka wakaja kuwafight wenzao, wakawaokoa watu wa Kiev, ambayo hiyo ndio ilikuwa Urusi. Kwa hiyo nimekupa naongea kwa kifupi sana ili uweze kuelewa nini hao watu walianzaje.
Tueleze watu wafahamu bana Kristo.
So yeah, I hope tuna muda.
Madini haya, muda tunao kutosha.
Yeah, kwa hiyo baada ya wale jamaa kufight wakaja kuikomboa Ukraine, wakakomboa taifa lao, na ndipo ikazaliwa ile tunaita USSR. Yaani ndio story inaanzia, nazungumzia miaka ya nyuma sana. Kwa hiyo pale ndipo wakaanza kusema kwamba umoja wa Soviet ukaanza kuona kwamba sasa lengo la kuvamiwa ni kwa sababu tulikuwa vulnerable.
Okay.
Kwa hiyo wakaanza kujitanua kwenda east. East maana yake wakaanza kutafuta ni wapi ambapo tutakwama, wakaanza kuitafuta milima ambayo ipo kama unaelekea baharini. Wakaanza kwenda east sana. Na tunavyosema kwenda east zamani hiyo ni kuconquer. Kama umeangalia Game of Thrones, na naiongea kwa mazingira yetu ya sasa hivi, Game of Thrones kama unavyoona, au Mkwawa alivyokuwa na move, alikuwa anatawala hadi Morogoro.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa na move hivyo hivyo, wakaenda hadi Serbia, wakafika baharini upande wa pili. So ile jamii ikawa ni jamii ya kujitanua. Na Urusi ni nchi ambayo ipo kwenye mabara mawili, in case kuna mtu ajui, iko Ulaya na Asia. Na asilimia kubwa ya wananchi wa Urusi wanaishi ardhi iliyopo Ulaya.
No.
Kwa lazima ujue hiki kitu.
Okay.
Yaani zaidi ya asilimia 60 ya wananchi wa Urusi wanaishi Ulaya kwenye ardhi.
Okay.
Lakini ile ni nchi ambayo iko mabara yote mawili. Kwa hiyo Walivyojitanua ule umoja wa Soviet, wakawa wanachukua majimbo majimbo majimbo, ndo wakafika baada ya vita ya pili ya dunia ndo kikaundwa kile kitu kinachoitwa NATO. Wakati huo NATO inaundwa ni wakati ambao USSR ilianza kujitanua kwenye kiwango ambacho ilishafika Ujerumani Mashariki. Unakumbuka ikajengwa ile Berlin, ule ukuta wa Berlin.
Okay. Yeah.
Ule ulikuwa ni ukuta wa kuitenga upande mmoja wa Ujerumani ambao ulikuwa umeshamegwa huko Soviet, na upande mmoja ambao ulikuwa huko Ulaya.
Okay.
Umeelewa sasa? So wakati wakaenda sana hivyo, kwa hiyo wakawa ni watu ambao wameungana kwa maana ya Ukraine, nchi kama kuna nchi nyingine zikuja zikapotea, Yugoslavia, Slovakia, kuna vinchi kama vile, kuna Croatia ambayo ipo mpaka sasa hivi, kuna Belarus, kuna vinchi viko pale vingi sana. Zile nchi baada ya vita ya pili ya dunia mwaka 92 ule umoja ukavunjika. Miaka ya 90 mwanzoni ule umoja wa USSR ukavunjika. Kumbuka wakati unavunjika ndio ule ukuta ukavunjwa ule wa Berlin. Wakati huo unavunjwa, maanake zile nchi zinaanza kujitenga. Tunarudi kwenye story yetu ya Ukraine.
Okay.
Kumbuka vizuri, Ukraine ni nchi ambayo yenyewe kwa sababu ndipo ambapo Russia ilianzia, ilikuwa ni nchi ambayo ndio inayotembelewa na watalii, ndio nchi ambayo dunia inaijua pale Ukraine, Kiev ndio dunia ilikuwa inajua na sio Moscow. Kwa hiyo wameishi muda mrefu, baada ya kukombolewa wakarudi wakawa kama nchi moja na wakaendelea kupatana. Na wakati wanaachana mwaka 92, Ukraine ilikuwa ndio sehemu ambayo ni ya pili kwa ukubwa ukiachia Russia kwenye zile nchi za, kama nilivyokuambia, nchi za USSR. Kwa hiyo baada ya kutengana, makombora mengi yalikuwa Ukraine ya Urusi. Silaha nyingi sana walikuja kupeana baadaye. Kulikuwa kuna mkataba kabisa ambao walipeana kwamba Ukraine itawapa, ni kama nitoe mfano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, shirikisho lile liliwahi kuvunjika la hizi nchi, unakumbuka? Unakumbuka kuna jamaa mmoja ambaye clip yake nadhani iko mitandaoni, Rais Magufuli aliwahi kumpa zawadi, alitoroka na ndege. Unaikumbuka ile scenario eh?
Yeah.
Ya, kwa hiyo shirikisho la Soviet lilikuwa la namna hiyo, lilipovunjika lilikuwa hivyo kwamba waliobaki na vivyo walibaki navyo. So Ukraine kwa muda mrefu sana, hata wakati nilikwambia kiongozi wa Soviet wa wakati huo alikuwa mama yake amezaliwa Ukraine, baba yake amezaliwa Russia. Sasa hivi tunavyoongea, kwenye kila watu watatu ndani ya Ukraine, wawili wanaongea Russia kama lugha yao mama, yani ya asili. Kwenye kila watu sita ndani ya Ukraine, mmoja asili yake ni Urusi. Umeelewa? So wakati wa hayo mapambano yanaendelea kipindi hicho, Russia ilikuwa inaikalia Crimea. Crimea ni peninsula. Peninsula tunafahamu ni eneo la nchi kavu lililoingia, ni kama kanageuka kama kakisiwa limeingia baharini.
Yeah. Kisiwa.
So ile Crimea, kutokana na ule mwingiliano wa kijamii sana, huyu mama katoka huku, baba katoka huku, ni watu walikuwa wamoja. Walivyoachana baada ya umoja wa Soviet kuvunjika, maana ule umoja ulivunjika, sasa historia itakuwa ndefu sana, ulivunjika kwa sababu nyingi. Watu wameingia vitani, alafu hawana uchumi, kwa hiyo unategemea serikali moja ambayo iko mbali sana. Russia ni kubwa sana, na unavyozungumzia Russia ni kama nchi 22 zilizo ambazo ziko ndani ya nchi moja.
Okay.
Hivyo hivyo kuna nchi zinaitwa jamhuri mle ndani. Umeshasikia Chechnya?
Yeah.
Chechnya ni nchi ndani ya Urusi, ni jamhuri. Kuna jamhuri kama 11, zaidi ya 11 ambazo zinajitegemea kabisa, yani ni nchi. Kwa mfano kuna moja ambayo yani kama Zanzibar ambao unakuta 80% ni Waislamu.
Kama vile Zanzibar ilivyo, right?
Yani ndani ya Russia kuna watu ukiwaangalia wanafanana zaidi na Wamongolia kuliko wa Russia. Kuna sehemu wanafanana kabisa na watu wa Asia, China kuliko. Kwa hiyo ni nchi ambayo kwanza ina time zone 11. Umeelewa? Kwa hiyo ukiwa, yani tunaposema time zone, unaweza ukawa huko hapa Dar es Salaam, alafu kuna sehemu ndani ya nchi yenu mnatofautiana masaa 6. Umeelewa? Sasa kuna masaa 11 tofauti. Kwa hiyo kuna sehemu 11 tofauti, time zone 11 tofauti ndani ya Russia. Kwa hiyo ni nchi aina hiyo. Ukiitazama usitazame kama ni nchi moja kama Tanzania inavamiwa hivyo. So Ukraine, turudi sasa kwenye kwa nini sasa hivi Putin anaitaka Ukraine. Wakati Umoja wa Soviet unavunjika, huyu Putin alikuwa ni spy. Spy ambaye yeye aliwahi kukaririwa kabisa akisema machozi yalimtoka wakati Umoja wa Soviet unavunjika, kwa sababu hakuona kile ni kitu ambacho kilitakiwa kutokea. Na watu wanaweza wakawa wanasema yu Putin sijui imekuwaje. No, nikupe mfano. Sasa hivi tupo kwenye dunia ambayo hakuna namna unaweza ukasurvive ukiwa mmoja.
Umoja. Unaona Ulaya, juzi Uingereza walipotaka kujitoa ilikuwaje? Brexit ulikuwa ni mchakato mrefu sana, kwa sababu watu wanakushangaa unataka kujitoa ubaki wapi? Kwa hiyo nchi dunia zipo kwenye kipindi ambacho zinaungana. Kwa hiyo Putin hajawahi kuhisi ama kuona kwamba Ukraine ilitakiwa kujitenga, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ambayo wana undugu, na mbali na hivyo Ukraine ndio inayomiliki eneo kubwa la rasilimali na vitu vingi sana ndani ya ambavyo Russia inafaidi pale.
Yeah.
Kwa hiyo kuiachia tu ni ngumu. Lakini kitu cha pili, sababu ambazo zinaonekana huku juu, baada ya Crimea kuchukuliwa na Ukraine, na Ukraine walivyochukua Crimea ni kwamba nimeongea non-stop bila kuruhusu kuuliza maswali. I hope kama una maswali unaweza ukaingia.
Ah, haina shida, haina shida. Ah, no,
Ukraine walivyoingia kuichukua, I mean Russia walichofanya, waliwasupport watu ambao wako ndani ya Ukraine wanataka kujitenga. Yaani kwa mfano mkoa fulani kiseme kwamba tunataka kujitenga. Then wa Russia wanawasupport wale jamaa. Umeelewa? Kwa hiyo walivyowasupport Crimea ikachukuliwa. Sasa mbali na Crimea, baada ya kuona watu wamefanikiwa Crimea kuchukuliwa, kuna watu ambao, kuna eneo linaitwa Donbas. Hili Donbas ni eneo ambalo linahusisha maeneo mawili juu ya pale pale Crimea kwa juu, ambayo yanaitwa Donetsk, ambao unayasikia sana kwenye media, na Luhansk. Haya ni maeneo ambayo yako karibu na Russia na watu wake wapo ambao wana asili ya Russia zaidi na wanasaidiwa zaidi na Russia. Kwa hiyo muda mrefu sana walikuwa wanapigana hawa jamaa pale. Wakawa wamejitangazia uhuru wao ndani ya Ukraine. Serikali ikawaambia no, haiwezekani mjitangazie uhuru wenu. Wakawaacha. Kwa hiyo wakawa wanaendelea kuishi hivyo hivyo kwenye maisha yao, kwamba waishi na maisha yao. Lakini mwaka 2014 baada ya Crimea kujitangazia uhuru, jamaa wakataka kutesti kutingisha kiberiti. Ndipo wakalipua ile ndege ya Malaysia, unakumbuka ilikuwa na watu 100 kama 28, wote wakafariki. Pale ndio huu mzozo tunaouona ulianzia. So kilichofanyika, Ukraine wakaona okay, kumbe jamaa wako serious, wakapeleka majeshi kule. Then kikaumana. Then vita ikaanza. Then Russia wakawaambia kwamba na sisi tunawasaidia, wakaingiza. Kuna ukifuatilia madini.com, kuna series yetu moja tulizungumzia inaitwa tunazungumzia mercenaries, hawa askari wa kukodisha.
Okay. Wakukodisha wale.
Sasa kuna shirika ambalo la Russia wanaitwa Wagner Group. Hao jamaa ni ndo nini tuseme ndo kampuni ama PMC Prime, wanaitwa Private Military nini Companies, PMC ndo kubwa pale Urusi, kama tunavyoona Blackwater kwa Marekani.
Okay. Yeah.
Wale jamaa ndo wanaenda wanakodishwaga, wanaingia kwenye nchi kwenye migogoro, alafu hawajavaa nguo za nchi yoyote.
Za nchi yote.
Kwa hiyo ndio walivyoingizwa Crimea, wakachukua. Kwa hiyo pale pia waliingizwa kwenye haya maeneo kimya kimya. Kwa hiyo mapigano yamepiganwa sana, watu wamekufa sana. Serikali ya Ukraine inaua watu, wale wa Urusi nao wanaua watu kwa sababu wamepigana muda mrefu. Sasa hivi wakati huu Ukraine imeanza kuingia mikataba na Uturuki. Uturuki ni moja ya nchi ambazo ni tatu kati ya zile ambazo zilijiunga, ambazo hazikuwa Ulaya. Marekani, Canada na Uturuki ni nchi ambazo hazikuwa sehemu ya zile umoja wa NATO, zile nchi za zamani za nani. Kwa hiyo zenyewe zikajiunga mle. Sasa Uturuki ina mkataba sasa hivi wa kutengeneza silaha ambazo zina target aina ya ndege ambazo zinatengenezwa Urusi. Kiwanda kilikuwa kinatengenezwa Urusi, wameingia mikataba juzi kati. Kuna makombora ambayo ni mapya ya teknolojia mpya ambayo wamekubaliana Marekani waweze kushirikiana. Kwa hiyo kuna mikataba mingi imeingiwa juzi kati ya Ukraine ambayo ni ya kujiimarisha kijeshi.
Okay.
Umeelewa? At the same time, hawa jamaa wanataka kujiunga NATO.
Ukraine.
Yeah. NATO ni umoja wa kijeshi ulioanzishwa wenye lengo la kupambana na USSR isizidi kujitanua.
USSR, yes. Yeah.
Kwa hiyo sasa USSR haipo.
Haipo.
Imebaki Urusi.
Urusi. Yeah.
Sasa Urusi miaka yote iliruhusu wale wengine wote kujiunga NATO kwa sababu hawakuwa na mpaka mrefu sana na Urusi. Lakini Ukraine kama nilivyokuambia ni nchi ya pili na ni mama wa Urusi ambaye wanapakana, ukiangalia kwenye ramani utaona kuna mpaka mrefu sana kati yao na Urusi. Kwa hiyo maana yake ni kama ukiwaruhusu wale waingie NATO ni kama kuruhusu majeshi ya Marekani yakae kwenye eneo kubwa sana la mpaka kati ya Urusi na Marekani. Kwa hiyo siku moja wanajua wakishajiunga watapata nguvu na hizi teknolojia wanazozipata watapata kiburi cha kusema okay, sasa ni muda wa kurudi Crimea tuichukue, ni muda wa kurudi kwenye ile Donbas lile eneo tuchukue. Sasa kwenye kuchukua hapo kutakuwa na vita. Kwa hiyo Yeye Putin anaona kwamba bora kiumane tu mapema tujue.
Sasa unajua mimi mara ya kwanza nilikuwa namlaumu sana Putin. Lakini sasa hivi ninakuja kuelewa kwamba anafanya hivyo kwa ajili ya kutetea watu wake pia.
Yeah, inategemea lakini uko upande gani.
No, kwa sababu mimi mara ya kwanza sasa mshikaji mbona sasa analeta mambo?
Yeah.
Yaani kwa nini anaua watu? Kwa nini anapigana? Kwa nini asiwache tu Ukraine waka
Naye aliwauliza Marekani, just imagine, okay, kwa mfano Canada. Canada sio sehemu ya Marekani. Ni nchi, by the way, ni nchi ya pili kwa ukubwa duniani Canada.
Yeah.
Sasa Canada ipo karibu na Marekani. Je, nani anasema, Putin anasema nikianzisha urafiki na Marekani alafu nikaingiza majeshi Canada, yani urafiki na Canada nikaingiza majeshi pale Marekani, kweli unaweza ukajisikia kwamba ni fresh tu kwamba ni uko salama?
Canada. Majeshi yangu. Okay, kwanza kifupi hapa Grayson, kwanza tuweke wazi kwamba bado ile Russia hakubaliani sana na kwamba Marekani ni superpower. Yaani superpower yake ya Marekani yeye bado haielewi kabisa.
Yeah.
Kwa sababu mpaka anaona kwamba okay, kwa nini maana Tanzania tungeenda kuanzisha urafiki na Ukraine kwani angemind?
Asinge mind, lakini urafiki uliopo ni urafiki gani? Ni wa kijeshi.
Wa kijeshi angekasirika
Asinge mind, lakini ana mipaka yake.
kwa sababu ya nguvu ya Marekani anaitambua na jinsi ambavyo Marekani ana operate ya jeshi lake na baadhi ya sehemu ambazo tayari ameshafanya mambo yake na impact yake imeonekana, pengine imekuwa ni sababu ya Urusi kusema kwamba hatuwezi kumruhusu huyu mtu atengeneze urafiki na huyu
Exactly. Na by the way, sio kuhusiana na Marekani, ni kuhusiana na ideologies. Sijui kama nimeitamka vizuri. Zinaitwaje kwa Kiswahili? Ubepari na kuna ubepari
na ubepari na wa socialism wao.
na socialism, kuna aina nyingi, kuna ubepari, kuna socialism, then kuna nepotism, kuna vitu vingi vingi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa zile ni idea za jinsi ya kuendesha nchi.
Nchi.
Urusi ni totally ni na China ma socialist.
Wasa.
Kwa hiyo wana jinsi yao ya kuendesha nchi, wana jinsi wanaamini inabidi wajiendeshe. Marekani wao ni watu ambao wao ni macapitalist. Capitalist ni mfumo ambao unaruhusiwa wewe mwananchi kumiliki chochote.
Chote.
Upande huu wa pili ndio maana watu wengi watajiuliza, hujawahi kushangaa kwamba tajiri wa kwanza China Jack Ma duniani ni wa 22?
Yeah. Ni kwa nini?
Kwa sababu China huruhusiwi kuwa tajiri sana kama Marekani. Yeah, utajiri wako una levels. Hata nchi za Afrika nyingi mifumo yao hairuhusu uwe tajiri sana kuliko serikali. Lakini Marekani unaweza ukasema okay, hivi since hapa kuna foleni kutoka Bamaga hadi hapo nani. Mimi nina hela, kwa nini siweke barabara ya juu afu nikalipiza watu? Unataka kuokoa na Marekani unaingia mkataba wa serikali unakwambia okay, fanya hivyo, ingiza pesa.
Marekani unafanya?
Kwa hiyo wameruhusu kwenye point ambayo sometimes kwenye upande mwingine kama China wanaona au Urusi wanaona huu sio mfumo wa kibinadamu. Lakini hiyo mifumo yao wanaofanya pia na yenyewe ina matatizo yao. Kwa hiyo democracy ipo kwa upande wa capitalist democracy, maana yake ile uhuru, na upande huu mwingine wanaamini kuna mipaka inabidi watu wajiwekee. Kwa hiyo ni mifumo ya jinsi ya kuongoza nchi. Urusi, kitu kingine ambacho Putin anaogopa ni kwamba Ukraine wanafanana sana na Warusi. Na kwa miaka mingi wamewaaminisha Warusi kwamba demokrasia ni kitu ambacho sio mfumo wanaweza ku-apply. Endapo ukifanikiwa kuwa applied Russia, kama nilivyokuambia, kwenye kila watu sita wa Russia, wa Ukraine, mmoja ni Mrusi kiasili. Kwenye kila watu watatu wa Russia, wa Ukraine, wawili wanaongea Kirusia. Lugha, mzee wangu, ni kibebeo cha utamaduni. Mtu akija sasa hivi Mchina anaongea Kiswahili, akaja huyu mshikaji ambaye anaongea akaongea Kichina au Kiingereza, unaweza ukabondi zaidi na Mchina anaongea nani, hata kama unamuona kabisa huyu ni mweusi mwenzako. Kwa hiyo lugha ni kibebeo cha utamaduni. Kwa hiyo wale watu anajua wakiweza kuguswa, Russia haina muda mrefu. Kwa hiyo lazima utaratibu wa Marekani utaingia mle, na ndio kitu ambacho Putin anatamani kukiona, kwa sababu historia yake na kila kitu alivyo hawezi kuruhusu.
Okay. Okay, Grayson. Putin anataka Marekani isiweke urafiki na Ukraine au anataka imiliki Ukraine sasa?
Putin hataki kuimiliki Ukraine.
Anataka nini?
Hawezi kuimiliki Ukraine.
Anataka nini yeye?
Anachotaka, anataka kama nilivyokuambia, Urusi ni nchi ambayo ndani yake kuna republics.
Yeah.
Yaani inaitwa kabisa jamhuri ya nini, lakini ndani ya Urusi. Na wakati kuna makubaliano ambayo yaliingiwa, unajua kwanza turudi hivi hivi Ukraine iligombanaje na yaani kwa nini walijikuta kwenye huo mtafaruku? Okay, Ukraine muda mrefu kutokana na hiyo historia niliyokuambia, Ilikuwa na kiongozi wao ambaye yeye alikuwa alifika mahali akawa anachagua kwamba either alikuwa na dili ambayo alipewa na Umoja wa Ulaya, dili tu ya kibiashara. Akaambiwa kwamba tusaini makubaliano ya kibiashara ambayo angewaruhusu kufanya biashara na Jumuiya ya Ulaya. Si unajua Umoja wa Ulaya ule.
Yeah.
So jamaa katikati ya ile process akashangaa tu amesaini deal kubwa na Putin, wanaonekana la bilioni $18 sijui. Hii watu wakamshangaa, vipi sisi tunataka Umoja wa Ulaya ndio sehemu ambayo tunaweza kufanya biashara zaidi, kwa sababu Urusi unajua ni nchi moja na sheria zile zile, lakini Ukraine wakijiunga na Umoja wa Ulaya maana yake utaenda nchi zote za Ulaya kirahisi, utauza utanini, na wenyewe wanataka kumove wale watu. Na muda mrefu sana kama nilivyokuambia, Kiev ndo mama wa Urusi. Kwa hiyo walishaingiliana na watu, watalii wengi wanajua Kiev kuliko wanavyojua Moscow. Umeona? Kwa hiyo hata wale watu wana uwezo wa kuingiliana na dunia muda mrefu, walitaka kufunguka kwa dunia zaidi, lakini upande huu walikuwa wanaona kufunguka huko kuna athari kisiasa. Kwa hiyo jamaa alivyochagua ndio ikatokea maandamano, wakamng'oa. Kumng'oa, kuna jamaa alikuwa ni mchekeshaji ambaye ni comedian. Ndio sasa huyo comedian akawa kwanza alitoa mpaka movie yule mshikaji akatoa movie akiwa rais, yani kwenye kama comedy. Kwa hiyo anaonyesha jamani, nimesahau. Unajua kuna vile vitu kama nimesahau script. Hivi jamani, yani kama anaapishwa fulani umekuwa rais. Unajua kilichotokea ndio hicho. Akawa rais kweli na ndio rais tule naye sasa hivi Ukraine.
Yeah.
Kwa hiyo amejikuta jina lake na unajua jina lake pia lina Vladimir, eh? Ni kama wa Urusi, wana majina yani wajina wale jamaa.
Yanaingiliana.
Ya, kwa hiyo wale jamaa ni marafiki, ni ndugu, wana zaidi ya hivi tunavyoviona vya kijeshi. Kwa hiyo kinachopiganiwa ni kwamba huyu anataka kuwa huru, lakini huyu anamwambia uhuru wako unaniathiri mimi. Kwa hiyo inabidi usiwe huru. Kwa hiyo ndicho ambacho kina ya.
Ah, okay. Mara ya kwanza kabisa wakati Russia ameingia pale Ukraine juzi, sawa, Joe Biden akatoa matamko ambayo yalionekana ni vitisho sana, kwamba watu wakasema ehe, sasa hivi nani anatuma aya kinaumana.
Ya. Kinaumana.
Tukaona ghafla jana anasema oh, mimi sina lengo la kuingilia wa kupigana sio na Urusi, sina lengo la kuingilia, nachotaka tu ya mambo yaishi.
Yaisha.
Huku China anasema kwamba wewe ndio sababu Marekani, lawama zote ni za kwako wewe. Why anakuwa blamed yeye Marekani?
Kwa sababu Marekani ni nchi kwanza inayouza silaha zaidi duniani.
Yeah.
Na uti wa mgongo wa Marekani ni silaha, uuzaji wa silaha. Na wanafahamu moja ya vitu ambavyo vinaingizia Marekani sana, kwa sababu unavyoona yale, umeona sijui silaha zimetumwa kule Ukraine, usidhani ni bure zile silaha. Ni kutoka makampuni private. Sio kwamba zinatolewa kwenye ghala ya serikali ya Marekani, inatolewa kwenye makampuni yanayotengeneza zile silaha ambayo ni ya watu private. Unajua mabepari wanavyoendesha nchi zao. Kwa hiyo China wanaona ile ni faida ambayo Marekani inaingiza licha ya kwamba mgogoro unaendelea.
Yeah.
Lakini kitu kingine ni kwamba Marekani inachotaka kukileta karibu na Ukraine ni kitu ambacho maana yake inasogelea ule ukanda wa Asia. Na nyuma, kama unakumbuka, utawala wa Trump na hata huu haujawahi kuwa vizuri sana upande wa China. Na China imeamua kuungana na Urusi kwa sababu wana share interest. Kuna kiwango kikubwa sana cha, unajua China inakuwa sasa hivi, kwa hiyo itahitaji sana natural gas kutoka Urusi.
Market. Yeah, natural.
Kwa hiyo kuna madini, kuna vitu vingi sana ambavyo wanavihitaji wale jamaa, na wanajua wakisema waingie kwenye mgogoro wa kusema wakae upande wa kimataifa hawatavipata. Kuna watu watavipata na wanavihitaji kwa ajili ya kumove. Mbali na hilo, hawapo vizuri hata na dunia yenyewe. Walikuwa na issue ya corona ambao hawajasema hivi ni nini kilitokea, kwa sababu unajua ile theory ya kwamba virusi vya corona vilivuja kutoka maabara ile ya nani ya China ilikuwa ni wazi na hawajawahi kuruhusu ule uchunguzi ufanyike. So ni kama mtoto mtukutu wameungana na mtoto mtukutu mwenzake kusapoti hili. Na hii inasaidia nini? Kwa nini inasaidia nini China kuwa vile? China ina kura ya turufu kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa. Maamuzi mengi ya kimataifa yatachukuliwa yakiwahusisha hawa magiant wakubwa, kwa sababu hivi vitu vinaathiriana. Kwa hiyo China maana yake inasema no, huyu jamaa hajaivamia Ukraine, huyu jamaa ameenda kuweka kama ambavyo Russia mwenyewe alisema ndugu Putin kwamba ameenda kuweka tu amani, amewatuma jamaa kule, imepanda imeshuka. Lakini sasa hivi amefanya uvamizi ambao ni rasmi kabisa. Kwa ambacho kinaendelea hapa ni kwamba ni mtoto mtukutu anamlinda mtukutu mwenzake kwa sababu anajua kwamba kuna faida. Yaani kifupi ni faida. Hamna kitu kingine ya.
Yeah, okay. Okay, sawa. Na nimeona naniliu rais mstaafu Trump anasema kwamba yale wewe Biden ulichokifanya Afghanistani Ndio kinafanya mpaka mambo yaendelee. Watu ameanzia Afghanistan, anasema kwa maana ulionyesha udhaifu huku toka huku, na ndio maana haya yanatokea. Ningekuwa mimi katika madaraka haya mambo yasingetokea.
Exactly.
Pengine hii inaonyesha wazi kwamba kuna udhaifu katika uongozi wa Biden labda katika kuiran dunia na nafasi ya Marekani jinsi ilivyo.
Yeah, na kwanza kabisa lazima watu wajue kwamba bado tunayo sana Marekani kwa muda. Kwa mfano Marekani kwa siku unajua inatumia zaidi ya dola milioni 28 au milioni sijui milioni ngapi kuiweka satellite inayokupa GPS ya kujua hapa. Mimi nimekuja hapa kwa GPS ndio umenitumia direction.
Yeah.
Wale jamaa dunia nzima wao ndio wanatusaidia kufanya kile kitu. Kuna sehemu nyingi tunawategemea wale jamaa, ni wakubwa sana.
Yeah. Mm.
Lakini Marekani hapa katikati sera zake za nje ndio huwaga zina portray ukubwa wake.
Mm. Mm.
Kipindi cha Obama, waziri wa mambo ambaye alikuwa anashughulikia na mambo ya nje alikuwa ni yule mama ambaye ni Hillary.
Mm.
Alikuwa yuko strong, alikuwa na mkono wa chuma. Ndio alitungolea Gaddafi, alitungolea watu wengi sana kipindi kile.
Mm.
Hile ilikuwa inaonyesha Marekani kwamba tunaweza kusurvive. Marekani wana majeshi mengi sana Saudi Arabia na ukanda ule wote. Lakini hapa katikati ni kama sera za Rais Biden zilikuwa ni za kurudi ndani kwanza. Na kitendo cha yeye kuondoka Afghanistan na kuwaacha Taliban kutawala ilionyesha wazi kwamba Marekani vita ya nje sasa hivi ni ngumu.
Mm. Mm.
Yaani kupigana vita ambazo ni unaenda kupigana kwenye mipaka ya watu.
Mm.
Sasa unapigana na taifa la Russia ambalo ni taifa la pili kwa nguvu ya kijeshi, and then unategemea kwamba unaweza ukapata kitu. No, haiwezekani. Kwa hiyo ambacho kimetokea hapa ni kwamba Trump anajua. Kwanza alikuwa ni rafiki na Putin, lakini pia Trump hata kuongea hivyo asisahau kwamba Putin ni mtu ambaye amewaona marais zaidi ya watano wa Marekani wakiwa wanaingia. Tangu Kennedy yule jamaa yupo pale. Yule jamaa kaingia 91. Kwa amewaona marais wengi wanabadilika. Hakuna namna naweza kusema Trump angeweza kumzuia huyu jamaa kufanya hiki kitu. Lakini ni kweli, na mimi nilicomment somewhere, watu hawakuelewa, nikamwambia kuondoka kwa Marekani Afghanistan kulionyesha ni kwa kiasi gani Marekani wameshindwa, kwa sababu moja ya sababu ilikuwa ni kwamba Marekani waliwahi kuwaua wanajeshi ama ile kampuni ya niliyokuambia Wagner Group waliwahi kupambana inaitwaje Syria.
Mm. Mm.
Walipopambana Marekani waliwaua makomando wa ile kampuni.
Okay.
So tangu hapo Russia wakawa wanawatumia, wanawapa mafunzo na vifaa wa Taliban, wanaenda wanafanya mauaji kwa wanajeshi wa Marekani. Kwa hiyo kila siku matukio yalikuwa ni mengi kule, na ni moja ya sababu ambayo Taliban walishinda ile vita, kwa sababu Urusi walikuwa wanawapa technique, walikuwa na kama kulipiza.
Okay.
Kwa hiyo ule mfumo ule Urusi waliona kabisa tumeweza kuwaondoa indirect, mnaweza mkatuambia nini kuhusiana na direct? Kwa hiyo nadhani ile pia ili portray huo udhaifu wa Marekani somehow, naamini hivyo.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa.
Lakini siamini kama Trump angeweza kumzuia Putin.
Wenyewe wanakwambia kwamba nilikuwa nasoma soma kidogo mitandaoni, wanasema kwamba sio kwamba Warusi wanashindwa kutafuta rais mwingine, ila ni kwa sababu tu hawana mtu wa kumreplace na Putin. Sio kwamba wao wanampenda sana, hapana, ila ndio mtu ambaye anaonekana kufit kuiendesha nchi katika ambavyo wao sio kwamba wanampenda, ila hakuna mtu mwingine anaweza akachukua nafasi yake.
Na okay. Unajua ukijadili siasa za nchi kama Urusi, uko kwenye completely issue tofauti kabisa, hata jinsi unavyoitazama. Sio kwamba wana option hiyo, kwa sababu Putin alivyoingia madarakani ni kwamba aliingia kama waziri mkuu, akatokea wale wauni Chechnya wanataka kujitenga, ambao ni ndani ya nani, akawapiga bomu, nakumbuka. Then baada akasema kwanza wale wauni waliteka shule. Walipomaliza kuteka shule wakamwambia tunataka uondoe majeshi kule Chechnya, akakataa. Ile shule kalipuliwa, watoto wakafa, akaenda akalipua kule, akawa waziri mkuu. Ndani ya muda mfupi akieleweki, tunashangaa rais yuko kwenye TV anasema jamani, mimi nimeiacha nchi na namwachia huyu mwana hapa. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna anayejua.
Alimfanya nini rais wake?
Umeelewa? Na by the way rais
Hayo mambo yalikuwa ni mambo ya Hitler. Hitler ilikuwa ni hivyo hivyo.
yani haieleweki, yani huyu waziri jamani, mlimuona anazidi kufanya makeke, ndio huyu anakuwa rais wenu. Watu hawamjui Putin.
Rais, nini kimekukuta?
Watu wengi walikuwa wanajiuliza hold on, huyu ndio anakuwa rais, ni nani huyu jamaa? Kwa sababu Putin alikuwa ni spy. Yani alafu ni maspy wale wa, yani majasusi. Unajua kuna majasusi wanajulikana, kwa mfano wale ambao wanafanya kazi ubalozini. Alafu kuna majasusi wale ambao ni wanaitwa undercovers. Sasa Putin alikuwa ni undercover.
huku Ulaya. Kwa hiyo ule ukuta unavunjwa, umoja wa Soviet unavunjika, anasema alikuwa anauangalia machozi yanamtoka. Kwa hiyo alikuwa anaona ni kijana ambaye anaona kwa nini tunavunjika. Kwa sababu anaona Marekani ni mataifa yaliyoungana, ni makubwa yale. Na unajua technically Canada iko haina rais, iko chini ya malkia wa Uingereza. Yeah, ile nchi yote.
Yeah.
Kwa hiyo technically Marekani ni Canada. Yote ile ni nchi moja ile. Umeelewa? Kwa hiyo yeye ilimuuma sana ile kuvunjika, hajawahi kukubaliana na issue ya ule mchongo kuvunjika. Na kusema kwamba eti wananchi wake wanashindwa kubadilisha, hawawezi kubadilisha kwa sababu kinachosimamisha Russia sio sera za ndani zaidi, ni sera za nje. How strong mpo nje. Kwa hiyo watu ambao wako kwenye serikali wakiona kuna mtu ambaye anaweza kutongoza versus dunia, ndicho wanachokiangalia, sio versus wananchi. Wananchi mle kuna matajiri, mabilionea. Urusi waliowahi kupitisha sheria ambazo zinawapa watu binafsi mapesa manini, wana mabilionaires wengi. Na wale wanasiasa ambao walikuwa wanajifanya hawataki kuwa matajiri, wanataka kuwa mabilionea, walishapigwa chini wote. Kwa hiyo ni kama hawana nguvu tena sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Kwa unavyoona kuna namna yoyote ya hii battle kupungua nguvu? Mfano tumeona Marekani pamoja na wale watu wa G8 siku hizi au G7? But G7.
Ni G7 walikuwa hawaitambui
Okay.
Sometimes wanaikataa kataa Urusi.
Walikataa. Yes, wamepitisha baadhi ya vitu ikiwemo kumwekea Urusi vikwazo vya kiuchumi. Tayari Marekani wameshapiga kabali pale mabenki yote yanayomilikiwa na Urusi, wale watu wa mpira wale Uingereza,
Yeah. Abramovich pia sijui nini kitampata.
Uingereza pia tayari Manchester nasikia ile kampuni ya Kirusi nao wameshamtema. Sawa, nimesikia na Galatasaray nani nao wamewatema. So taratibu wanaweza kuwa ban, kuwa ban, kuwa ban. Ikiwa hawa matajiri wengine wote wakifanya hivyo italeta shida kwa Urusi. Lakini pia nimemsikia Putin mwenyewe anasema kwamba tumeshirikiana wote kutengeneza uchumi kufika hapo, sidhani kama wanaweza kuchangia sisi yani wakanitoa katika hilo kundi ambalo sisi tulikuwa wote kujenga.
Yeah, na 72% ya natural gas inayouzwa kutoka Urusi inauzwa Ulaya. Kwa hiyo tunavyozungumzia Ulaya kukataa hicho kitu inamaanisha Ulaya kutakuwa na upungufu mkubwa wa natural gas.
Ndio maana amepata kiburi kusema kwamba haiwezekani kunipunguza mimi.
Exactly. Exactly. Na hapa tunapozungumzia kuna bomba ambalo lilikuwa lipo kati la mafuta kati ya Ujerumani, linaingia Ujerumani kutoka Russia. Kama nilivyokuambia, Ujerumani ni nchi ambayo zamani upande wake mmoja ulikuwa ni sehemu ya yule USSR kabla ya kuvunjika kwa ule ukuta.
Yeah.
Kwa hiyo ambacho watu wanatakiwa wajue ni kwamba kutakuwa na impact kwa pande zote. Na hii pia imetufundisha hata kwenye washikaji wa kawaida kwamba Ukraine ni mfano wa kinachotokea kwenye maisha yetu ya kila siku. Ukiwa na watu wa karibu yako wanakuzunguka, wanaweza kukwambia tuko na wewe, tuko na wewe, tuko na wewe. Lakini siku likikupata, hawataangalia wanakusaidiaje uondoke ulipo. Wataangalia kukusaidia kwao uondoke ulipo kuna waathiri wao vipi.
Vipi?
Kwa hiyo kila mtu sasa hivi kabla ya kutangaza vikwazo anajiangalia yeye. Ujerumani walikuwa na bomba la kwanza ambalo huwa linaleta mafuta nani, wanafanya biashara long time na Russia. Walikuwa wamejenga la pili ambalo limeshakamilika, lilikuwa linaanza nani. Walivyoingiza vikwazo wakalifungia tu kwamba tumesimamisha lile la pili. Umeelewa? Ambalo lilikuwa halijaanza. Kwa hiyo wamesimamisha mfumo, jambo ambalo lilikuwa linaanza kuongeza biashara na Urusi, lakini hawajasimamisha biashara inayoendelea kati yao na Urusi.
Yeah, okay.
Umeelewa? Lakini kitu kingine kuna though Urusi wataathirika pakubwa na hivi vikwazo. Na tunaposema Urusi tunamaanisha wananchi wake. Kwa sababu mtu kama Abramovich ni mtu ambaye kwa mfano leo akiambiwa kwamba somehow hatukutaki Chelsea, ama kuna matatizo ambayo yanatokea kwamba huwezi kui-own Chelsea, ama kuna vitu vitasumbua kibiashara yako na Chelsea, it means yule ni mtu binafsi ameumia, na ni kwa sababu ya yeye na serikali. Kwa hiyo ukweli ni kwamba vita ina maumivu na kuna watu wataumia, Urusi kiasi watatetereka. Lakini kitu kingine tusijisahau ni kwamba Putin anajua haya mambo yote kuliko sisi. Usihisi hajafanya calculation zake. By the way, hakuna vita inayofanywa, vita yote duniani ina calculation. Kwamba mkitaka kuingia hata Marekani najua, ukitaka kuipiga Korea wanajua ni miezi 6 hiyo vita itachukua. Na wanajua wakiingia mara ya kwanza watu wangapi watakufa, watu wangapi baada ya miezi mingapi watakufa. Hivyo hizo calculation huwa zipo always. Kwa hiyo hata Putin Hii vita akiingia, kuna hizo calculation, watu wangapi watakufa, atafanya nini.
Tapoteza nini kiuchumi?
Lakini sasa kuna matatizo ambayo watu hawajayaona. Kwa mfano, rais wa Ukraine sasa hivi ametangaza kuwapa wananchi wake silaha. Unafahamu nini kinatokeaga kwenye nchi ambazo vita inatokea kwenye kiwango ambacho silaha zinaingia kwa wananchi?
Baadaye hapo ikiisha watu ndo makundi yale.
Ikiisha ni nini kinatokea? Exactly. Na hii pia inaturudisha nyuma kwamba Poland, by the way, unafahamu kwamba Tanzania tumewahi kupokea wakimbizi wa Ulaya, eh? Exactly. Wakimbizi wa vita, yani unavyoona tu watu wanakimbia vita, tushawapokea wakaishi Tengeru pale Arusha muda mrefu sana, kuna makambi ya wakimbizi. Hata kina, unafahamu pia babake Tupac Shakur amefia Arusha, babake mlezi Geronimo Pratt.
No, yeah.
Yeah, ilikuwa ni ile movement ya nani ya Black Panther. So mimi ninavyoiona naona kama tunaanza kutegemea sasa wakimbizi, tunaweza tukaanza kuona, by the way wameshaanza watu kukimbia, though rais amekataa watu wanaume kutoka.
Sasa wanaume watoki rafiki.
Uwezi unachomokaje?
Nawaza.
Ni nchi yako.
Sasa mimi sijawahi kusikia hilo swala bana. Mbona tunalazimishana sasa?
Kwa nini? No. Hujai kusikia vipi?
Sasa ngoja nikwambie mwenzangu Grayson, sikiliza Grayson.
Kwa sababu ukuwepo wakati wa vita ya Uganda.
Nyinyi mmepewa training kama wanajeshi. Nchi waga ina plani, si umeelewa kwamba tunahitaji kila mwaka tuna enroll watu wapya waende kwenye mafunzo ya kivita, si ndio? Sasa leo hii msala unatokea unanipa mimi silaha niweze kupambana Grayson, like serious?
Ngoja nikuonyeshe takwimu moja hapa, alafu niambie wewe ungekuwa rais ungefanya nini ambaye ni wa Ukraine, alafu unaniambia eti wananchi wako wanakuambia eti hawataki.
Yeah.
Angalia, huu ni mlinganisho wa kijeshi kati ya Urusi na Ukraine. Active personnel ambao wapo kwenye, yani watu ambao wapo jeshini.
Jeshini.
Urusi nao 850,050. Ukraine wanao 250,000. Hao ni active. Maana yake ni zaidi ya mara tatu ya watu walioko nani Ukraine. Hao ni active. Alafu ukumbuke nchi inapotokea hapa vita, kama vita inapiganwa labda tuseme ni mikoa ya kaskazini, jeshi la nchi haliwezi kwenda lote kaskazini. Kuna maeneo ya kulinda humo.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake hawa 250,000 tunasema bado wanashuka chini. Ukumbuke wanajeshi waliopelekwa tu pale mpakani wakati tunasema tulikuwa tunazungumza 150,000. Kwa 150,000 angalia waliopelekwa tu, yani kama kuzuga pale wa Urusi wameshaikaribia watu wote ambao wapo ndani ya Ukraine ambao ni active. Kwa hiyo lazima wananchi watumike hapa. Umeelewa? Then kuna tanks. Tanks hao wana 12,000 na ambao ni nani matanks yale kwa maana ya vifaru wana 12,500. Hao wana 2,600. Zile matenki yale mengine zinaitwa armed vehicle ambazo zile ni za kushambulia zile. Wana 30,000 au wengine wana 12,000. Kwa hiyo ukiangalia kuna kwa mfano submarines, kwa mfano vita kuna silaha zimepigwa kutoka majini, by the way, wamesema zimekuja kutoka kwenye maji. Hawa wana submarines 70 Urusi, hawa wenzetu wana 0. Umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia huu udhaifu wote unauona hapa ni kwa sababu ya ndicho ambacho Ukraine ilikuwa iko mbioni kujiimarisha miaka yote, na ndio hii mikataba ilikuwa inaingia, na ndio Putin amewawahi mapema, kwa sababu angeruhusu tu wavuke hapa isingewezekana tena ya kuitawala.
Sasa ina maana rais wa Ukraine anakwambia oh, tushirikiane kwenye vita kwa sababu nyinyi wengine hamjui yatafika lini. Anawaambia mataifa mengine, lakini sababu watu ni kama vile wanakuambia pigana pigana pigana, alafu inatokea msala tumekaa mtu kaka.
Exactly. Kwa sababu moja lazima watu wajue, endapo Marekani ikaingiza majeshi Ukraine, hakuna mkataba ambao ni halali unaoruhusu hicho kitu sasa hivi. Kwa hiyo ambao ndio ule walikuwa wanautafuta wa NATO. Unajua NATO ingetokea automatic wangeingia kule na Urusi isingekuwa na mandate ya kuishambulia Marekani. Lakini Marekani ikithubutu kuingiza majeshi direct mle, maana yake Urusi inasema kwamba wewe unapigana na sisi. Kwa hiyo ina uwezo wa kuchukua mabomu na kuyarusha Marekani. Marekani na Urusi kuna eneo ambalo ni kilomita 3 tu mpaka wao.
Do.
Visiwa vya Hawaii viko karibu sana na Urusi. Yaani wale jamaa, Urusi ni lidude kubwa sana lile nchi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kila mtu anaogopa. Uturuki wangeweza kufanya hivyo, lakini unafanyaje mzee wangu wakati jamaa wana uwezo wa kudondosha jambo hapo kwako? Wananchi wako watakuuliza, okay, wewe ni nini kimekusababisha?
Na wakamaliza kila kitu.
Kwa sababu Uhuru Kenyatta tu watu walikuwa wanamlaumu juzi kwamba Al-Shabaab wanatuzingua, si ndio? Imagine Urusi ambao wana uwezo wa kudondosha jambo mji mkuu kabisa. Inakuwaje? Kwa hiyo hamna nchi inayothubutu kuenda direct, wanaingia kwenye vikwazo zaidi.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba wanaotabiri kwamba hii inawezekana ikawa ni vita ya tatu ya dunia, hizo ndoto zinaweza zisiwepo kutokana na hiyo mikataba mingine ya NATO pia.
Unajua tatizo la vita ni kwamba kuna kitu wanaita inaitwa escalation sijui. Yaani kwamba huyu anafanya jambo fulani, wewe unataka kufanya kubwa yake. Huyu anapiga bomu kubwa zaidi, huyu anapiga kubwa ile, sasa ndio unajikuta mmefikia sehemu, yaani vita ikishaanza hakuna mtu huwa anaicontrol. Na Putin alisema kwamba endapo wataingilia hakuna atakayekuwa mshindi. Okay. Ile kauli inamaanisha nini? Inamaanisha tutaingia kwenye vita vya nuclear. Yeah. Yaani ndio hatari iliyopo, yeah.
Kwamba tutapotea wote.
Ndio hatari iliyopo, na tukishaingia kwenye vita vya nuclear, mzee wangu, hakuna ambaye ipo salama. Kwa hiyo sio wao tu, hata sisi huku.
Sio wao tu, hata sisi huko.
Kwa hiyo na sisi sio tu hali ya hewa kwa maana hizo nani watakapopigana, no, ni kwamba tu ikishatokea kwamba Marekani wako kwenye vita na Urusi, maana yake ni kwamba ni zaidi ya COVID-19. Kwa sababu haitakuwa vita ambayo Marekani wanaweza kusurvive wakaendelea kufanya mambo yao mengine wakati wanapigana na Urusi. Sio nchi ndogo ile. Itakuwa ni vita ambayo ni uachane na kila kitu upigane nayo. Kwa hiyo maana yake itatuathiri sisi, bei ya mafuta itapanda duniani. Ukumbuke Iran ina ule mlango wa bahari wa Hormuz ambao ndio wanapita meli zote zile ambazo zinapitisha mafuta ya dunia. Iran wale ni washikaji na Urusi. Kwa hiyo kikiumana utegemee pale pia meli hazitapita. Maana yake ni kwamba maisha yatakuwa ni magumu sana. Kwa hiyo kitu ambacho viongozi wengi watajaribu sasa hivi ni kwamba ni ku make sure tu wanaitishia Urusi mpaka Putin atakapoamua okay, sasa tumeshachukua yale maeneo mawili. Kwa hiyo kuna uwezekano Putin kurudi nyuma inaweza kuwa ngumu. Anaweza akachukua yale maeneo mawili. Na yeye anachotaka ni kwamba tu okay, Ukraine sitaki mjiunge popote. Sitaki kuwatawala ila sitaki mjiunge popote. Yaani just chill. Ndio anachotaka. Basi.
Yaani
Which ni ngumu watu kumkubalia.
tunasema Putin ni ex mmoja msumbufu sana. Akishaachana na mtu hataki uwe na mtu mwingine.
Yule lakini ni ex ambaye ana sababu zake kwamba yani ni mtu ambaye ni kama wewe. Yani imagine mke wako ambaye uliachana naye siku moja, unajua kuja kugundua sasa hivi anataka kuwa mke wa labda wa mtu wako au wa mfanyakazi wako ambaye it's just weird.
Anakujua.
Unajua zile, yani kwamba no, haiwezekani. Yani kuna vitu fulani una kwa kila upande una sababu zake. Lakini tunachoomba ni kwamba wawe na busara zitumike. Kwa sababu sidhani kama kweli kuna, sidhani kama, sioni Russia ikishindwa kwenye hii vita.
Lakini pia nimekuuliza, wanasema vita sometimes inavyoenda, mfano kama hivi, wao wanagombana Ukraine, si ndio? Itakapotokea mfano Marekani akaingia direct, inawezekana,
By the way, Marekani ameshatangaza kwamba hataingia.
kuna kunogewa ka. Kuna kitu unakuuliza huko, ametangaza hatoingia. Mbona ilivyoanza alisema ataingia, lakini baadaye akasema hatoingia. What if akiingia? Mrusi anajua sehemu ambazo Marekani ana base zake. Okay fine, nashindwa kutuma bomu pale New York. Mimi naenda kwenye base yako East Africa tu moja.
Na by the way,
Nikasalimie. Nikuchonganishe na ndugu zako kule.
kinachopiganwa ama unajua Urusi ndio nchi ya kwanza kwenda mwezini, eh?
Okay.
Na unafahamu eneo ambalo inabidi urushe chombo kwenda mwezini ni eneo ambalo ni katikati ya dunia. Kuna, sijui kama unaelewa, sio kila mahali. Yaani huwezi kurushia rocket hapa Sinza ikaenda juu. Yaani kuna eneo ambalo kijiografia ndio utaenda kurushia rocket hilo eneo. Japani nayo, yaani kuna jinsi ambavyo dunia ina, sijui ni story ndefu kuelezea. So kuna eneo ambalo lipo katikati ya zile nchi ambazo zamani ilikuwa ni eneo la Urusi, lakini sasa hivi ni Kazakhstan. Yale maeneo ambayo yapo kati ya zile nchi ambazo ziko karibu na Iran na Urusi, lile eneo pale. Kwa hiyo unaposikia Marekani wana base sehemu, zile base hazipo tu kwa sababu zipo, ni maeneo ambayo ni ya kimkakati, kijiografia. Kwa hiyo unavyowapiga pale, unakuwa umewaondoa kwenye eneo muhimu sana la kimkakati kwa maana ya intelligence and everything. Kuna kambi ambazo zipo za mateso, kuna vitu vingi sana zinaitwa black sites, kuna vitu vingi sana ambavyo Urusi wanavifahamu. Kwa hiyo ni ngumu sana kuingia direct kwa sababu kama nilivyokuambia kila mtu anaangalia. Mimi issue sio kukutoa ulipo, issue mimi naathirika vipi nisije nikakutoa ulipo nikaingia ulipo.
Na watu wangu.
Exactly.
Basi sawa, mimi nashukuru. Naamini kabisa umeelezea kitu ambacho da kama mtu asipoelewa tena.
Yeah, hivi tumegusa pande zote, eh?
Ben, you are blessed mzee. So, sio poa, sio rahisi unajua kukariri data zote hizo.
Thank you bro. Oh, thank you bro.
Ulishawahi kufikiria hata siku moja kuingia labda jeshini au kufanya kazi ya kiintelijensia? Kwa sababu ni vitu naona uko interested navyo sana kuvifuatilia.
Afu mimi sio kwamba eti nipo interested kufuatilia hizi habari za kimataifa tu. By the way sijaeleza labda kwa nini. Okay. Mimi nilikuwa nafanya kazi dawati la habari za kimataifa Mlimani Media kwa miaka 4.
Yeah, okay.
Kwa hiyo mbali na hivyo pia nikawa nafanya entertainment pia. Kwa mimi ni mtu ambaye napenda kufuatilia vitu vingi. Kwa hiyo tukiongea entertainment unaweza ukashangaa pia uje kufikiria kuwa msanii. Unajua zile. Kwa hiyo
Watoto wa jirani.
yeah, watoto wa jirani unajua. Kwa hiyo
Napendaga sana hashtag yako hiyo.
watoto wa jirani, yeah.
Hey, watoto wa jirani.
Yeah, kwa hiyo ni vitu ambavyo navifuatilia kama movie zaidi. Ndio maana naweza sio ni rahisi kwa sababu navifuatilia kama filamu kuliko navifuatilia kama siasa na ma details na manini nini. Yeah.
Okay. Basi mimi nashukuru sana bro kwa time yako.
Thank you bro.
Bwana, nilikuwa na Grayson, tumezungumza mawili matatu, najua umefahamu vingi sana. Mimi mwenyewe nimejifunza vingi sana. Of course hii ni Rick Media, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia kwenye website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz. Utakuwa umetisha zaidi, au sio? Bye bye.